Kilifi mtazamaji, ambapo wazee kwenye kaunti ya Kilifi wamesajiliwa chini ya mpango wa elimu ya watu wazima katika eneo la Kwa Upanga ili kuwapa kufahamu jinsi ya kusoma na kuandika. Wadau wa sekta ya elimu katika eneo hilo wanasema hali ya kutojua kusoma na kuandika ni miongoni mwa matatizo yanayokumba eneo hilo na imechangia kiwango cha juu cha umaskini.
Wanaoshiriki kwenye mpango huo wa shirika moja lisilo la serikali Million Footprints wamekuwa wakihudhuria madarasa ya jioni ambapo wanafunzwa jinsi ya kuandika, kusoma, kutumia simu za rununu na kuhesabu pesa.
Siku ya Ijumaa mnayakumbuka ama hamyakumbuki? Sawa sawa.
Priska Mapenzi ambaye ni mwalimu wa kujitolea katika shule ya elimu ya chekechea ya kanisa la Baptist huko Kwa Upanga anasema waliamua kuwapa fursa ya kupata elimu na jinsi ya kujitegemea.
Tungesema ni mradi mzuri ambao litoka utasaidia mtaa wetu ama community yote kwa pamoja. Tutakuwa kuna wale ambao hawakusoma na wale ambao watakuwa wanasoma, sote tutakuwa tumejimudu kimaisha, kwamba tunaweza pata kitu chochote tukasoma. Kama ni barua imeangushwa popote pale, yule ambaye mzee ambaye hakusoma tokea awali atakuwa anaweza kusoma kufikia saa hii.
Anasema shirika hilo huwapa wanafunzi hao vifaa vya masomo na pia limeweka vifaa vya kawi inayotokana na miale ya jua ili kufanya iwe rahisi kwao kuhudhuria madarasa ya jioni.
Hii sola itatusaidia kulingana na wale ambao wanatoka kazini. Kuna wengine wanapenda kusoma lakini wanatoka saa 12 kazini, ndo wakifika huku ni saa 1. So kuna wale ambao watakuwa wanaingia hapa usiku kama saa 1, watakuwa inawasaidia wanasoma, alafu baadaye kama saa 2 wanatoka wanaenda nyumbani.
Kulingana na wazee hao, mpango huo umewapa fursa ya kupanua ufahamu wao na pia kuwafungulia ukurasa mpya wenye fursa zisizo na kikomo.
Sasa kutoka tangu tulipoanza kusomeshwa na mwalimu wetu, naweza kwenda mpaka hapo dukani tena, najua kwamba nitaregeshwa chenji kwa hii pesa ambayo nimepeana, najua kwamba nitaregeshwa chenji fulani. Hata kama nikunibia, naweza kumwambia hapana, hii mbona, unaona. Kwa hiyo sasa nashukuru pale nimetoka na sasa naona naenda kwa mwangaza mzuri.
Hii elimu itanisaidia na mambo mengi, manake japo ilichelewa, lakini kwa vile ambavyo nafurahia, kuna mambo mengi ambayo nitafaidika nayo. Nikipata simu kwa jumla, hata nilikuwa sijui nitaanza na wapi na nimalizie na wapi, lakini kufikia sasa hii naona naweza nikashika hili na nikazidi kuendelea na kupata na mawasiliano na wenzangu ambao wako nje ya hapa.
Wanawahimiza wazee wengine wa rika lao kujiunga na mpango huo ili kufanikisha malengo yao. Beatrice Gatonye-Ngetich, Kurunzi.